Kazi milioni 4 kwa thamani sasa hivi ya fedha ya Kitanzania bilioni 4, maana yake you talking about kama dola 800,000 hivi. Kwa hiyo unaona tabu gani Nasibu kuwa na dola 800,000? Yaani inakukera nini? Yaani mpaka unaumia, unafanya na dhihaka. Shida watu waheshimiane. Tuheshimiane.
Imekuwa ni kama mashindano sasa hivi baada ya Diamond kusema amedhulumiwa bilioni 4, tuko na Harmonize naye amefanya interview Kenya akasema amedhulumiwa bilioni 7 kipindi ambacho anataka kufungua media na vitu kama hivyo, na kuna baadhi ya watu naona wanasema kuwa kuna hii possibility ya wasanii hao kumiliki kiasi kingi hiki cha pesa kumbe.
Mi sioni kama ni takiwa nizungumzie kitu ambacho sikijui. Hii ya Nasibu nilisema kwa sababu nilijua, sababu tulikuwa wote Ulaya. Sio kwamba sijui, nilikuwepo naye Ulaya wakati hiyo deal inafanyika.
Okay.
Inafanyika nadhani
Kwa kumalizia, uzungumzie event ya leo, unahisi itakuwa ni event ya namna gani?
event kubwa. Kwanza unajua ukishakuwa msanii mkubwa lazima mambo yako yako katika ukubwa. Na ndio hicho ambacho kusema kweli mimi pamoja na kwamba nimemzidi umri Nasibu, lakini nilijifunza kupeleka vitu kwa ukubwa kutokana na jina lako. Yaani usipeleke vitu vyako vikawa vidogo vidogo. Kama unafanya event ifanye kwa ukubwa, ipe hype ya kutosha. Na sisi ambao hatujazaliwa na wazazi matajiri, tukiona kwamba kuna mtu mwenzetu ambaye naye ametokana na familia kama zetu anafika level hii, lazima tumuunge mkono. Mimi connection yangu na Diamond ni umaskini tu. Yaani umaskini, wote tumetokana na familia za Kiafrika zenye umaskini. Kwa hiyo tunapambana katika kutengeneza majina yetu, kutengeneza heshima zetu, kutengeneza mzigo. Kwa hiyo connection yetu mimi na yeye iko hapo tu, hamna connection nyingine.